Habari za wakati huu mwana SnS popote pale ulipo, karibu tena katika makala 360. Jina langu ni Frederick Bundala. Makala hii imeandaliwa na Frank Lachman. Kuna muda unaweza kujiuliza, je, Baba Mtakatifu Papa anachaguliwaje? Taratibu za kumchagua Papa zimetokea wapi? Je, inakuwaje kuhusu ule moshi mweupe au mweusi ambao hupaa hewani huku ukisubiriwa kuonwa na mamilioni ya Wakatoliki duniani kote? Moshi huu una ishara gani? Kwa namna moja ama nyingine, maswali haya huandama vichwa vyetu. Ukweli ni kwamba mchakato wa kumpata Papa una ishara kubwa sana kwa waamini wa dini ya Kikatoliki. Utaratibu na mchakato huu umepitia vipindi vingi vya mabadiliko. Mbinu ya kumchagua Papa imetofautiana sana katika vipindi tofauti vya historia ya Kanisa Katoliki, na taratibu hizi za kumchagua Papa au kama wamuitavyo Baba Mtakatifu zimekuwepo kwa karibu milenia mbili. Historia yake ni pana kidogo, ikigawanywa kwa vipindi tofauti tofauti katika mageuzi yake ikianzia karne ya 4 mpaka sasa. Kwa kuzingatia mafupi yake bila kuacha mambo muhimu, makala 360 itakujuza mengi usiyoyajua kuhusu mchakato wa kumpata Baba Mtakatifu ambaye ndiye kiongozi mkuu wa Kanisa Katoliki. Kwa nini moshi mweupe au pengine mweusi hufuka na kuelekea juu? Kuna maanisha nini? Usikae mbali, tega sikio lako kujua mengi. Je, Papa anachaguliwaje? Ni hivi. Kwa karne nyingi viongozi wakuu mapapa wa Kanisa Katoliki la Roma wamechaguliwa huko Vatican katika mikusanyiko ya faragha inayoitwa conclaves. Neno conclave linatokana na maneno ya Kilatini cum pamoja na clavis, ambao maana yake ni ufunguo, na maana yake halisi ni kufungwa kwa ufunguo. Hii inahusu kweli na maana halisi kwamba makardinali ambao wana jukumu la kumchagua papa hufungiwa kwenye chumba maalumu hadi wafikie uamuzi wa kumpata papa. Chumba hiki hujulikana kwa jina lake la Sistine Chapel. Usiri mwingi unazingira mkutano huu wa makardinali na kura yake ya kihistoria ambayo kwa kawaida hufanyika siku chache baada ya kifo cha papa. The Sacred College of Cardinals au chuo cha makardinali. Hawa ndio makardinali wote wa Kanisa Katoliki ambao wamepewa jukumu la kumchagua papa. Wana umri tofauti, lakini ni makardinali walio chini ya umri wa miaka 80 pekee na ndio wanaostahili kupiga kura kumpata papa mpya. Kwa data za hivi majuzi hadi kufikia tarehe 26 April mwaka 2023 zinaonyesha kwamba kuna makardinali 222, kati yao 120 pekee ndio wanastahili kupiga kura katika mkutano wa kumchagua papa mpya. Kwa kawaida ya desturi, kardinali yeyote huteuliwa na papa. Mabadiliko ya umri au vifo huchangia kwa kiasi fulani ongezeko au kupungua kwa ukubwa wa chuo cha makardinali waliopo kote duniani katika nchi zao. Kwa miaka 700 mfululizo, papa mpya huchaguliwa katika kundi la makardinali. Kwa hivyo kuna uwezekano mkubwa kwamba mmoja wa ndugu hawa atakuwa papa mtarajiwa. Februari ya mwaka 2013 ulikuwa tofauti kidogo kwa jopo la makardinali. Ulileta mabadiliko nadra na ya ghafla kuwahi kutokea. Kwa mara ya kwanza katika historia ya miaka 600 ya kanisa, Papa Benedikti wa 16 alijiuzulu wadhifa wake. Mara ya mwisho kwa papa kujiuzulu kulitokea mwaka 1415 baada ya Papa Gregory wa 12 kufanya hivyo. Hali ya Papa Benedikti kujiuzulu kulipelekea wito wa haraka kwa chuo cha makardinali kujiandaa kupiga kura ili kumpata papa mpya kabla ya Pasaka kufika. Papa Francis aliteuliwa papa mpya akihudumu wadhifa wake huo hadi leo hii. Kwa desturi, papa huhudumu wadhifa wake hadi pale mauti atakapomkuta. Ni kwa nadra sana mpaka itokee ajiuzulu wadhifa wake, ndipo mchakato wa kumtafuta papa mpya huanza kwa haraka. Kufuatia kuwepo kwa nafasi ya upapa ambayo ipo wazi, makardinali hukusanyika na kufanya mfululizo wa mikutano ya jumla huko Vatican.
Hujadili mahitaji na changamoto zinazolikabili kanisa Katoliki duniani. Pia hujitayarisha kwa uchaguzi wa papa mpya. Mara baada ya makardinali wateule wote kuwasili, kongamano hilo linaanza kwa ibada maalumu ya asubuhi katika kanisa kuu la Mtakatifu Petro. Misa maalumu ya kuomba mwongozo wa Roho Mtakatifu katika kumchagua papa mpya hufanyika. Ifikapo alasiri, kama itaruhusu, makardinali hutembea hadi kwenye jengo dogo la Sistine Chapel ili kuanza mchakato wa kupiga kura. Hufungiwa humo kwa ajili ya kupiga kura kwa usiri mkubwa sana na ulinzi wa karibu. Ukaguzi hufanyika ndani ya Sistine Chapel ili kubaini kama kuna microphone na kamera zilizofichwa. Na makardinali hawaruhusiwi kuzungumza juu ya kile kinachoendelea ndani kwa mtu yeyote yule. Hukabidhisha vifaa vyao vyote vya kielektroniki kabla ya kuingia ndani ya Sistine Chapel. Ikiwa hawatafanya hivyo, sheria kali huchukuliwa dhidi yao na wanaweza kutengwa na kufukuzwa kabisa. Makardinali walio chini ya umri wa miaka 80 pekee ndio wanaostahili kupiga kura katika mkutano mkuu. Wanajulikana kama wapiga kura wakuu na idadi yao ni 120 tu, au ikitokea chini ya hapo basi huwa 115. Ndani ya Sistine Chapel, makardinali hukaa kwenye viti kuzunguka kuta za jengo hilo la siri sana. Kura za karatasi hupitishwa kwa kila kardinali ambaye huandika jina la mgombea mteule chini ya maneno Eligo in Summum Pontificem, kwa Kilatini I elect a Supreme Pope. Makardinali hawawezi na hawaruhusiwi kujipigia kura wenyewe. Wanaandika chaguo lao, wanalikunja na kusonga mmoja baada ya mwingine kwa unyenyekevu hadi madhabahuni. Wanashikilia kura yao juu kuonyesha kwamba wamepiga kura na kuiweka kwenye chombo maalumu cha kuhifadhia kura. Baada ya hapo kura zinahesabiwa na matokeo husomwa kwa sauti mbele ya makardinali wote na kurekodiwa kwa maandishi. Ikiwa kardinali amepata theluthi mbili ya kura, anakuwa papa mpya. Ikiwa matokeo yameonyesha bado hajapatikana mshindi, humaanisha kwamba hakuna papa mteule kwa wakati huo. Upigaji kura huanza tena. Utaendelea na kuendelea hadi pale utakapompata mshindi, hata kama itachukua wiki nzima kumpata mshindi. Makardinali hawa hujifungia ndani ya Sistine Chapel mpaka kieleweke na kuruhusiwa kutoka kwa ajili ya mapumziko pekee. Kwa kawaida kura hupigwa mara 4 tu kwa siku, mara 2 asubuhi na mara 2 wakati wa mchana. Ikiwa mshindi hajapatikana, basi siku huhesabiwa imekwisha na maandalizi ya kupiga kura kwa siku ya kesho huanza. Kama mshindi hatopatikana, mchakato huu huendelea kwa siku ya 3 na ya 4 ya mkutano huo. Siku ya 5 imetengwa kwa ajili ya mapumziko. Siku hii ni kwa ajili ya sala na maombi ya nguvu na majadiliano, na kisha upigaji kura unaweza kuendelea kwa awamu nyingine, yaani siku ya 6 na 7 ya ziada. Baada ya hapo kuna mapumziko mengine na mchakato huanza tena. Kiufupi ni kwamba mpaka kieleweke, piga ni kupige, makardinali hawa hawawezi kutoka bila kumpata mshindi. Sasa kitu ambacho huvutia na kuwafurahisha Wakatoliki wengi kote duniani, ambao wengine wao hufungulia runinga zao kutazama mchakato wa kumtafuta papa, ni furaha ama huzuni ya kuona moshi mweupe ama moshi mweusi ukipaa angani. Hapa ndipo watu wengi husubiria. Wakati mchakato wa kupiga kura ukiendelea ndani ya kuta za siri za Sistine Chapel, kwa kipindi cha siku zote, maelfu ya waamini hujitokeza nje ya kuta za kanisa kuu la Mtakatifu Petro wakisali na kuombea mchakato mzima wa kumpata papa. Wengi husali kwa unyenyekevu na kuomba kwa matumaini kujitokeza kwa moshi mweupe ambao hupaa angani. Moshi huu hutoka katika bomba moshi maalumu lililo juu ya kanisa la Mtakatifu Petro. Hii ni ishara nzuri yenye matumaini kwa waumini wa dini ya Katoliki kote duniani. Kupaa kwa moshi mweupe angani ni ishara ya kwamba hatimaye papa mpya amepatikana. Moshi mweusi si ishara ya kufurahisha. Humaanisha kwamba mchakato wa kumpata papa umekuwa mgumu sana na bado hakuna maamuzi ya kura zilizofika theluthi mbili ya tatu. Hivyo subira inahitajika na maombi yanahitajika ili Mungu atie neema Na baraka ili papa mpya apatikane. Kiufupi ni kwamba baada ya kila kardinali kupiga kura yake na kura zote za jumla kupatikana, na baada ya matokeo ya kura kutangazwa kwa sauti na kurekodiwa kwa maandishi, kura hizi huchomwa katika tanuri maalumu ndani ya Sistine Chapel. Ikiwa uamuzi hautafikiwa na kwamba papa mpya bado hajapatikana, kemikali nyeusi huongezwa kwenye moto ili kuunda moshi mweusi unaotoka kwenye chimney, yani bomba la moshi la kanisa la Mtakatifu Petro, na kupaa angani. Kwa ishara ya moshi mweusi, basi maelfu ya waamini katika viwanja vya St. Peter hujua mchakato umegonga mwamba, hivyo subira inahitajika, na kama inavyotakiwa waamini wazidi kuomba kwa unyenyekevu ili kutia wepesi wa kumpata papa mkuu. Ikiwa kura za jopo la makardinali limeafiki kwa kumchagua papa, kemikali huongezwa kwenye tanuru la moto ili kuunda moshi mweupe ambao hupepea angani kuashiria kwamba papa mpya akapatikana. Hivyo shangwe, nderemo na vifijo vichukue nafasi yake. Yaani kupaa kwa moshi mweupe angani ni ishara njema, baraka kubwa kwa kanisa Katoliki. Ni mwanzo mzuri wa kumpata kiongozi mkuu wa kanisa hilo, hivyo waumini husubiri moshi huu kwa hamu kubwa. Kwa majina yake, moshi mweusi huitwa Fumata Nera, ikimaanisha kuwa kura zilizopigwa hazikusababisha uchaguzi wa papa. Moshi mweupe huitwa Fumata Bianca. Punde utakapoonekana angani, inamaanisha kuwa papa mpya amechaguliwa. Tangu mwaka 1963, kemikali zimetumika katika utaratibu wa kuchoma ili kutoa ishara ya uchaguzi. Mbali na rangi za moshi, kengele ya mlio pia hutumiwa kutangaza mafanikio ya mchakato wa uchaguzi. Hii ndo siri na ishara ya kupaa kwa moshi mweusi ama moshi mweupe. Sasa, mara baada ya kardinali kupokea kura inayohitajika theluthi mbili ya tatu, mkuu wa chuo cha makardinali humuuliza aliyepata kura nyingi kama anakubali kuchaguliwa kwake. Ikiwa papa mteule si askofu, atawekwa wakfu kama mmoja kabla ya kusimikwa na kuwa papa. Kisha atachagua jina lake la kipapa. Baada ya mchakato huu kumalizika, papa mpya hupelekwa kwenye chumba cha machozi, Room of Tears, ambako huvishwa mavazi ya kipapa. Mtumishi anayeendesha mambo ya kiutawala ya Vatican mwenye cheo cha ukardinali anayejulikana kama Camerlengo hutembea kwenye kuta za basilika za kanisa la Mtakatifu Petro na kutangaza kwa sauti Habemus Papam, ambayo ina maana tuna papa mpya. Kwa kundi la umati unaosubiri katika uwanja wa Mtakatifu Petro huwa ni shangwe na kurukaruka kwa furaha. Basi papa mpya hushuka na kujitokeza na kutoa baraka zake kwa jiji la Roma na ulimwengu wote. Misa kubwa hufanyika ndani ya kuta za kanisa kuu la Mtakatifu Petro katika ibada maalum ya kumsimika rasmi papa mpya. Hapo papa hupata wasaa wa kukutana na waamini wengi na kuwapa baraka zake. Basi kama ulikuwa unatamani sana kujua ni kwa jinsi gani papa mkuu huteuliwa, basi leo tumekujuza kwa undani juu ya kila kitu ambacho ulikitamani kusikia. Katika kesi ya kifo cha papa, Camerlengo ndiye mtu pekee ambaye amepewa jukumu la kuthibitisha rasmi kifo hicho. Kwa kawaida taratibu huingia na kusogelea mwili wa papa na humgonga kichwa papa aliyefariki mara tatu kwa kutumia nyundo iliyonakishiwa kwa fedha na kuita jina lake. Baada ya kuhakiki na kuthibitisha kifo cha papa, hapo hufunga malango ya makao ya papa na ofisi yake na kuruhusu utaratibu mwingine wa kutangaza kifo cha papa kwa umma na dunia. Katika nyakati za leo, papa bado ana nafasi muhimu katika mambo ya kidunia, ukiachilia mbali yale ya kimungu. Akiwa kama kiongozi mkuu wa kanisa, papa pia ana uwezo wa kubadilisha sheria za kanisa na kuwashauri wafuasi wake kuhusu sera za kidini. Papa John Paul wa Pili kwa kiasi kikubwa aliathiri mtazamo huu wa ulimwengu wa papa alipokubali jukumu lake kama kiongozi wa kiroho na kuinua upapa katika nafasi ya ushawishi mkubwa wa kimataifa. Papa Francis ameadhimisha miaka 10 ya upapa mnamo Machi 13. Papa huyo mwenye umri wa miaka 86 amelisukuma kanisa Katoliki kwa itikadi zake ambazo zimekuwa zikishangiliwa na Wakatoliki wengi, lakini pia kuwakasirisha wapinzani. Bado ni tegemezi kubwa kama kiongozi wa kanisa hilo na mengi yanategemewa.
Ataacha historia ipi, yani legacy gani? Wengi wanajiuliza. Ukizingatia historia ya Kanisa Katoliki imetoka mbali na imepitia vipindi vigumu sana hadi kufikia hapa. Kupitia makala hii, ningependa pia nikujuze kwa ufupi sana historia ilipotoka, hasa katika mchakato kumchagua kiongozi mkuu wa Kanisa Katoliki. Kama nilivyosema mwanzo, historia hii ni pana kidogo, ila najitahidi kuifinya bila kuacha mambo muhimu. Utaratibu wa kanuni, sheria, ukiunganisha na mchakato mzima wa kumpata papa, umekuwa ukipitia magumu mengi mpaka kukoma kwake katika karne hii ya 21. Kila papa ana uwezo wa kujenga kwa mazuri utaratibu huu wa sasa au kuubomoa na kuurudisha nyuma. Maandishi ya kihistoria yanashuhudia jambo hili. Ukifuatilia historia kiuhalisia, utaratibu huu wa sasa uliowekwa kumchagua papa haukuanza hivi. Hapo nyuma mambo yalikuwa magumu kidogo. Mchakato wa kumpata papa ulikuwa umejaa changamoto na migogoro mingi, hivyo kupelekea majanga makubwa katika nyakati za kumchagua papa mpya. Japokuwa taarifa nyingi kuhusu mapapa wa karne za mapema bado imegubikwa na giza au kukosekana kwa shahidi za maandishi ya kihistoria kuhusu maisha yao, watafiti wa theolojia na wale wa kihistoria wanakubali kwamba mapapa wengi, au kama wanavyotambulika kwa jina jingine la maaskofu wa Roma, walichaguliwa kwa njia za jadi zikihusisha kura za viongozi wa kanisa, yani clergy, maaskofu na pia baadhi ya watu wa eneo husika kulingana na ngazi au wadhifa waliokuwa nao katika ngazi za kanisa. Ingawa kuna uthibitisho fulani kwamba baadhi ya mapapa katika karne hizo za nyuma sana walijaribu kuteua warithi wao. Mchakato huu mara nyingi ulikuwa kujichanganya sana, usio na utaratibu maalumu wenye kueleweka. Katika kipindi hiki uchaguzi haukuwa wa amani kila wakati. Mara nyingine kulikuwa na ghasia au kutokukubaliana kwa uongozi wa kamati ya wapiga kura na wasimamizi. Pia wagombea walioshindanishwa waliishia kugombana kwa kutoaminiana kadri ya matakwa yao binafsi na uoga kugushi matokeo. Matokeo yaliyotangazwa yalionekana yamegubikwa na rushwa au upendeleo. Mara nyingi vuguvugu hili la kutokuelewana lilichochea uingiliaji wa mamlaka za kifalme pale tu suluhisho liliposhindikana katika uteuzi wa papa husika. Wafalme wa Kirumi iliwabidi kuingilia kati mchakato mzima na walisimamia uchaguzi kwa matakwa na mamlaka ya kifalme walionayo. Jambo hili la wafalme kujihusisha katika uteuzi wa papa lilizidi kudidimiza uwazi na uhalali wa kumpata papa. Katika karne hiyo ya 4 hadi ya 11 inahusishwa na mchakato mrefu wa kukosekana kwa chombo maalumu ambacho kingejitosheleza kusimamia uchaguzi na uteuzi wa papa kwa uhalali na uwazi. Kipindi hiki kina historia ndefu ya kuruhusu ushawishi wa watawala wa Kirumi, jambo ambalo lilileta upendeleo fulani na lilichangia kutokuwa na uwazi katika mchakato mzima wa kumpata papa. Kwa mfano, baada ya mfalme Konstantini wa Roma ya kale kuhalalisha Ukristo mapema katika karne ya 4, mfalme huyo alichukua jukumu katika uchaguzi, mara nyingi akisimamia mchakato na nyakati fulani kuweka mgombea amtakaye. Katika karne ya 6, mfalme Byzantine Justinian wa kwanza alidai kwamba papa mpya aliyechaguliwa hawezi kuwekwa wakfu hadi kuchaguliwa kwake kuthibitishwa na yeye. Karne mbili baadaye, wafalme wa Carolingian Kings of Frank, mamlaka kuu katika jumuiya ya Kristo ya Kilatini, waliiangusha milki ya Byzantine. Kama mamlaka mpya ya kilimwengu ilishinikiza kupokea taarifa rasmi ya matokeo ya uchaguzi wa papa. Kwa kuingilia chaguzi hizi, watawala wa nchi za magharibi baadaye nao waliingilia michakato mizima ya kumpata papa. Katika karne ya 10 na 11, mapapa waliteuliwa na mfalme Otto wa kwanza wa Ujerumani na mfalme Henry wa tatu wa Roma. Katika kujaribu kuepusha mabishano na sintofahamu isiyoepukika katika chaguzi za upapa, mapapa wawili, Felix wa 4 mwaka 526 hadi 530 na Boniface wa pili mwaka 530 hadi 532, walijaribu kufanya jambo lisilowezekana la kutaka kutaja warithi wao wenyewe. Haki yao ya kufanya hivyo, hata hivyo, haikukubaliwa kwa ujumla na wapiga kura, na kwa sababu hiyo majaribio yao ya kutaka kuleta utaratibu wa kutaja na kuwasimika warithi wao hayakuwa na ufanisi kwa sehemu kubwa. Kuanzia karne ya 11 hadi ya 18 Ikawa mwanga mkubwa na mageuzi muhimu katika historia ya Kanisa Katoliki, hasa katika utaratibu na mchakato wa kumchagua papa. Ni katika kipindi hiki utaratibu maalum ulipatikana ambao umekuja kutumika kwa karne kadhaa mpaka sasa. Utaratibu huu umekuwa ukipitia marekebisho machache kulingana na papa aliyepo madarakani. Hatua hii ya kwanza na muhimu ya uchaguzi wa papa ilichukuliwa na Papa Nicholas wa pili mnamo Aprili 13 mwaka 1059. Mara tu baada ya kuteuliwa, Nicholas wa pili, ambaye alikuwa akikubaliwa sana na watu wa Kirumi, alitaka kuepusha mabishano ya siku zijazo katika chaguzi za upapa na kuzuia ushawishi wa nje uliotolewa na vyama visivyo vya kanisa. Aprili mwaka 1059 aliitisha sinodi huko Roma. Waraka wake Papa Bull uliopewa jina la In Nomine Domini, Kilatini katika jina la Bwana, ulitolewa na kufafanua kanuni mpya. Waraka huu ulisababisha mageuzi makubwa katika mfumo wa uchaguzi wa upapa, hasa kwa kuwaweka makardinali maskofu kama wateule pekee wa papa, kwa uthibitisho wa makasisi wadogo na viongozi wa kanisa katika ngazi ya chini kabisa. Hatua hii ya marekebisho ya Papa Nicholas wa pili ilizuia na kupunguza na kukata kabisa nguvu ya mfalme kuingilia uchaguzi wa papa. Alichokifanya Nicholas wa pili kilisaidia na kuleta ahueni fulani. Licha ya mageuzi haya, mwaka 1059 uchaguzi wa papa katika karne ya 12 uliendelea kupitia migogoro mingi. Makardinali ambao walipewa jukumu la kumteua papa kuna muda walikinzana wenyewe kwa wenyewe, hivyo kushindwa kuchagua papa kwa muda mwafaka. Mwaka 1265, baada ya kifo cha Papa Clement wa 4, jopo la makardinali walishindwa kufikia mwafaka wa kumchagua papa, hivyo kufanya nafasi hiyo kukaa wazi kwa miaka miwili. Hakimu wa eneo hilo aliwakamata makardinali hawa na aliwafungia katika jumba la maaskofu, akiwatishia makardinali kwa nguvu kwamba wamalize mchakato wa kumchagua papa, na hakuruhusu makardinali wapewe chochote ila mkate na maji hadi watakapofanya uteuzi huo. Baada ya shuruba nzito, hatimaye wakampata Papa Gregory wa 10. Papa huyu aliweka sheria kali zaidi katika waraka wake uliopewa jina la Ubi Periculum, andiko ambalo lilitoa kanuni, sheria na miongozo vikali kwa makardinali ambao walihusika kumchagua papa. Katika kipindi chake cha uongozi, Papal Conclave ilianzishwa mwaka huo 1276. Maono, kanuni na mchango wake utakumbukwa milele. Hakika alikuwa ni papa mwenye karama ya uongozi. Mapapa wengi walioingia madarakani hasa baada ya Papa Gregory wa 10 waliishia kujazilizia nyama katika kanuni, sheria na miongozo inayoendesha Papal Conclave, chombo maalum ambacho kimeundwa na makardinali pekee ambao ndio wahusika wakuu wa kupiga kura za kumpata papa mpya. Sasa kuna muda kanuni zilizoletwa na papa aliye madarakani zilikinzana na aliyemaliza muda wake, hivyo kuchochea marekebisho kila mara. Aliye madarakani aliona kanuni, sheria na mbinu za taratibu za mwenzake hazijatosheleza au pengine zinahitaji marekebisho. Changamoto kama hizi zilipelekea mpasuko mkubwa wa historia ya Kanisa Katoliki. Mpasuko huu ulijulikana kama Western Schism, pia unaitwa Great Schism au Great Western Schism. Huu ulikuwa ni mpasuko mkubwa wa uchaguzi wa papa kuwahi kutokea katika historia ya Kanisa Katoliki la Roma. Ilikuwa ni kipindi cha kuanzia mwaka 1378 hadi 1417 ambapo kulichaguliwa mapapa wawili na baadaye watatu. Wote hawa walikuwa ni wapinzani, mmoja akitokea Avignon, Ufaransa, mwingine akitokea Roma, Italy, na watatu akitokea jiji la Pisa, Italy. Papal Conclave, chombo maalum ambacho kimeundwa na makardinali wenye mamlaka ya kupiga kura na kumchagua papa, walipendekeza na kuwachagua matatu. Ingawa hapo baadaye mapapa waliochaguliwa na makardinali wa Avignon na wale wa mji wa Pisa walibatilishwa na kutangazwa antipope. Papa Gregory wa 12 alichaguliwa lakini alijiuzulu kwa huzuni, na Papa Martin wa 5 akachaguliwa kuchukua nafasi yake. Mpasuko huu ulikuwa fundisho, hivyo kupelekea sheria za uchaguzi kurekebishwa zaidi katika karne ya 16 na 17.
Kufikia karne ya 17, kanisa lilikuwa limekubali haki ya kura ya turufu, yani veto, katika uchaguzi wa papa. Ombi la kura hii liliwasilishwa na Catholic Kings of Europe. Kwa kawaida, kardinali ambaye alikuwa ametumwa rasmi kwa nia ya kupinga uchaguzi wa papa angetakiwa kulijulisha baraza la mkutano kuhusu kutokubalika kwa baadhi ya wagombea wa upapa. Haki ya kifalme ya kubatilisha wagombea ilizua uchaguzi wa mapapa kadhaa katika mwaka 1921, 1930, 1958 na 1830. Haki hiyo ya kura turufu ilitekelezwa kwa mara ya mwisho mwaka 1903 wakati Austria ilipozuia uchaguzi wa Kardinali Rampolla. Kisha mkutano ulimchagua Kardinali Sarto ambaye hapo baadaye alijulikana kama Papa Pius wa 10, akiongoza kanisa Katoliki kuanzia mwaka 1903 hadi 14. Papa Pius wa 10 katika madaraka yake alikomesha na kuiondoa haki ya kura turufu na kutishia kumfukuza kardinali yeyote ambaye alikubali kutoka kwa nchi yake kupewa lalamiko la kupendekeza kura ya turufu ya mgombea yoyote wa upapa. Mapapa mbalimbali katika karne ya 18 na 19 walitoa amri ambazo zilitoa unyumbulifu juu ya kanuni na sheria mbalimbali zikilenga makardinali. Pia walitoa kanuni au taratibu ambazo ziliruhusu uwezekano wa kuingiliwa na mamlaka za kiulimwengu katika mchakato mzima wa kumchagua papa. Masharti mapya ambayo yamezidi kuongeza ubora wake, mbinu na njia mpya za kumpata papa yamesalia kwa kiasi kikubwa kuwa sehemu ya utaratibu uliopo hadi leo karne ya 21. Haya yote yamefanywa na mapapa kadhaa kadri hitaji la marekebisho lilipojitokeza. Kwa mfano, Papa Paulo wa sita mwaka 1963-78 alielekeza kwamba makardinali walio na umri wa miaka 80 au zaidi hawawezi kupiga kura. Pia alipunguza idadi ya makardinali ya kupiga kura hadi kufikia makardinali 120. Papa John Paul wa pili, ambaye uongozi wake ulikuwa ni mwaka 78 hadi 2005, alitoa maagizo mengine kadhaa, haswa akitangaza kwamba baada ya kura 30 hitaji la jadi la theluthi mbili ya wengi, two-thirds majority, linaweza kwa hiari ya makardinali kubadilishwa kwa uchaguzi na kwa wingi wa kura. Na mpaka sasa hatujashuhudia marekebisho yoyote ambayo yamefanywa na Papa wa sasa Francis katika miaka yake ya kutekeleza majukumu. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa toka karne ya 4 hadi sasa karne ya 21. Marekebisho hayajawahi kukoma toka mwanzo wa historia ya kumchagua Papa. Pengine Papa Francis ana mengi ya kufanya ukizingatia ndo kwanza ametimiza miaka 10 madarakani. Ni matumaini yangu umepata kitu kutoka katika historia hii fupi ya jinsi mapapa mbalimbali walivyoteuliwa kuanza karne ya 4 na kuendelea. Till next time, endelea kufuatilia makala 360 hapa SnS.